Niwaombe wakazi wa Mwanza ambao wamewahi kuibiwa vitu mbalimbali kama mnavyoona, mafriji, ma TV, masabufa, vitu vya dukani, mapikipiki, magesi, waje wavitambue. Na ninasema kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, hii ni misako endelevu. Hatutalala, hatutapumzika mpaka jiji la Mwanza ambalo nyie mnaita Rock City litabadilika kuwa the beautiful city of Mwanza. Na niendelee kuwaomba raia, tuko vizuri, tumejipanga, tumedhamiria na lazima tuhakikishe kwamba jiji linakuwa shwari. Hebu vishike hapo vilivyokutwa kwako na tuambie matumizi yake. Hii kazi yake ni nini?
Hii kazi yake ni kama silaha yangu.
Silaha yako ili kukuwezesha katika wizi wako, si ndio? Kingine
Ingine hii ni kwa ajili ya kuvunja.
unafanyaje kuvunja? Hebu tueleze.
Hii tunakuwa tunaivunjia, tukishaingiza kwenye kufuli tunatindua.
Ionyeshe juu.
Hebu onyesha.
Tukishaingiza kwenye kufuli tunakuwa tunatindua.
Ehe. Mnatindua, mnaingia. Kingine
Ingine ni hii hapa.
hii mnafanyaje?
Hii inakuwa inafungua kufuli.
Ehe. Kufuli yoyote.
Hapana. Inafungua kufuli aina ya Solex.
Eh?
Nilimbeba mtuhumiwa amechukua mali za wizi kwenye bodaboda.
Ulijua ni za wizi ama hukujua?
Kujua
Lakini yeye mwenyewe baada ya kuhojiwa alisemaje?
alisema za wizi, alikiri
Alikiri. Jeshi linaonea watu ama linafanya haki?
inafanya haki.
Haki bini haki. Unasemaje kwa kamanda?
Niko sawa.
Yuko sawa sawa. Very good. Wewe
Anashtakiwa kwa kufuga
Sauti.
kufuga ulikuwa unajua ni mhalifu?
mhalifu. Hapana, nilikuwa sifahamu.
Vitu vya uhalifu si ulikuwa unaviona?
Vilikuwa katika chumba chake alichokuwa anaishi.
Amekutwa na nini na nini?
Amekutwa na tindo, amekutwa na master key.
Haya, wewe
Mimi nashtakiwa kwa kosa la kuiba pikipiki. Hiyo pikipiki nipigiwa simu na bwana Kiduku kwamba iko makaburi, njoo tusukume twende tukauze. Tukafika tukaenda tukauza, tukapewa hela, nikapewa hela yangu, posho yangu, nikarudi nyumbani bwana afande.
very good. Unaweza kuonyesha hizo pikipiki?
Hiyo pikipiki japo ilikuwa usiku sijaikagua.